Mpaka naingia kaburini.
Wewe ndio mbabaishaji, unategemea kuuza kuungaunga stendi, sio sisi.
Naomba niongee.
Nasema hizi kama sisi ni waungi, unauni? Sisi ni wauni.
Nyie mliojaliwa ni heri yenu mliojaliwa.
Sisi ni wauni. Sawa, sema unasema ni wauni.
Mtaendelea kuwashika hao viongozi kwa visenti vyenu.
Wewe vipi bwana? Viongozi gani?
Hiyo ni sehemu ya mabishano ya viongozi wa vyama hivyo ambavyo vinasigana, huku kila mtu akidai kuwa na usajili unaoruhusu kufanya kazi kituoni hapo.
Ni kwamba cheti chetu sisi hichi hapa tunaonyesha watu chama hichi kimesajiliwa mwaka 2006, na kabla Ubungo Bus Terminal haijavunjwa chama hichi kilikuwa ofisi humu ndani. Wakati huo Bwana Hamisi yuko kwao Mwanza. Sasa tunashangaa leo hii anakuja hapa chama ambacho tulianza kukitambulisha kwa Mheshimiwa Yusuf Makamba, leo hii anakuja kukanusha na kuambia mpaka mkuu wa mkoa kule jana tumemuona anasema kama chama hiki ni fake.
Hata hivyo, mkurugenzi huyo alipotakiwa kusema ni chama gani anakitambua, hakuweza kutoa majibu zaidi ya kusema wamiliki wa mabasi ndio wapo kwenye nafasi nzuri ya kujibu swali hilo na kuwataka wajibu.
Tukubaliane kwamba sisi TABOA tunafanya kazi na taasisi yoyote ambayo inaonesha inaweza kuleta ustawi wa jamii katika kituo cha mabasi Ubungo.
Hali ya utulivu ilizidi kukosekana katika mkutano huo baada ya mkurugenzi huyo kuonekana dhahiri kuzidiwa nguvu na makundi hayo mawili kutokana na kutumia muda mwingi kuwasikiliza, huku makundi mengine kama wafanyabiashara mbalimbali wakikosa nafasi ya kutosha kusikilizwa kwa kero zao.
Kiukweli mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam baada ya kutupewa maagizo na mkuu wa mkoa ili aweze kututembelea wadau wa kituo na kujua kero zetu na matatizo yetu na kututatulia, hatimaye kilichotokea sio kusikiliza kero na kuzitatua, bali ni kuja kusikiliza maelekezo ambayo meneja alikuwa amekwisha kuyaweka na kuweza kuyatolea maamuzi yale maelekezo.
Akihitimisha mkutano huo, mkurugenzi huyo amemwagiza meneja wa kituo hicho Bwana Imani Kasagala kuhakikisha anawaondoa wapiga debe wote kituoni hapo pamoja na wafanyabiashara kulipa kodi husika ndani ya siku 3, na kama atashindwa atamwondoa mwenyewe.
Lipa wao wamelipa, na sina utani na maneno si kuongea. Meneja, usipowatoa mimi nakutoa wewe.
Ni katika kituo hiki kikuu cha mabasi Ubungo jijini Dar es Salaam ambapo mkurugenzi wa jiji amekutana na wadau mbalimbali waliopo na wanaofanya shughuli zao katika kituo hiki kwa lengo la kujua changamoto ambazo wanakabiliana nazo. Nikiripoti kutoka Ubungo jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.